Axe yenye iko contrôlée na secteur opérationnel Sokola de Sud Kivu, kwa sababu sie tuko kumiza neo.
Naam, karibu tena Uvira.
Asante, nimekaribia Thompson.
Mpenzi mtazamaji, ni Papa Solution ambao umemzoea kabisa. Tuko Uvira hapa, tuko Uvira baada ya kutoka kwenye mashamba ya vita akiwa na mchoko na sisi vile vile, unaona ni sura ya kazi tukiwa tunatokea huko huko kwenye mashamba ya vita. Bwana Solution, tukiwa tayari Uvira. Uvira kunakuwa hali ya usalama mdogo, watu wanalalamika sana nyuma yako hapa. Kuna mauaji mara kwa mara huko Karigo, maeneo ya Songo, Kalundu, sehemu nyingi tu watu wanalalamika, wanaporwa simu zao, na wananchi wanakuwa wanasema mara wanaporwa na FARDC, mara wanaporwa na wazalendo, mpaka population inaanza kuogopa FARDC. Wakiona FARDC wanaogopa, wakiona wazalendo wanaogopa. Watu wanaanza kufikia kusema kwamba mbona fasi kwenye zone zenyewe ziko occupées na M23 watu hawaporwi poro, wakati tunatawaliwa na jeshi letu na watoto wetu, usalama unakuwa mdogo, masasi kila mara, watu wanakufa. Hii hali iko namna gani? Je, hakuna jeshi ambayo inafanya ulinzi katika mji wa Uvira?
Asante bwana Thompson. Kama sie tuko hapa Uvira, nadhani kufatana na ye porte parole ya secteur opérationnel Sokola de Sud Kivu, Lieutenant Rigen, que je salue en passant, yeye eneo ambao iko sisi nani secteur opérationnel tuko pale juu ya kuambia batu ma réalité ambayo iko sur le terrain. Nadhani hii wasiwasi unasema ni kweli, wasiwasi iko ndani ya mwingine, wasiwasi iko kila mara huko nakuta masasi huko na kule, lakini confusion yenye tuko nayo ndani ya mwingine ni confusion ya combat. Nadhani tuko na telegram ambayo ilitoka Kinshasa kwa kiongozi wetu wa jeshi ambaye anatuangalia sisi yote jeshi ya Kongo lote mzima, ilikuja kusema kwamba mzalendo hawezi kavaa hii tenue ya mpya ambayo mimi nimevaa hapa, hawezi kavaa, labda ile ambayo tulikuwa na vala ya zamani anaweza kaivaa. Mzalendo hawezi vala tenue ya force spéciale, hawezi kuvala tenue ya bagarde république. Lakini leo kama unaangalia Uvira unakuta même discipline ya hapa vraiment iko kidogo sana par rapport ya fasi ingine, donc discipline iko kidogo sana. Ndio maana unaona kila mara tuko naenda kuma radio kubarappeler kufatana na rôle yetu sie kama vile wapasha habari ya kijeshi, tuko musensibilisation ya kuonesha batu bajue mission yabo ni nini. Ukiangalia mzuri parmi benzetu ba VDP kuko benye banakuwa na déroute abayue objectif ya mission yabo ni nini. Leo uko nakuta mtu anasimamisha mtu busiku anavala tenue ya bataillon Simba, wakati banamuona vile banasema tu tuliona basoda. Sasa hautayua ni soda wa kweli ama ni mzalendo, kwa sababu combat inakuwa ni moja. Hapa kurute mwami hapa kwenye unasema kotea Kabindula, mtu anavala hii tenue yetu mais aeneze manormes ya hii tenue gisi balidoter kama gisi mimi nimevaa hapa naeneza condition yetu. Unaona kofia, unaona hapa kuna t-shirt, yani nimeeneza condition ya gisi walinidoter. Mais ukikuta mzalendo anavala hii combat haeneze hii maconditions, si ndio tuko na batofautisho, najua huyu ni mzalendo, huyu ni mwanajeshi, lakini abasiki huko nakuta mtu iko mtenue civil na arme anavala iko kofia, mjeshi vile unavala débroussaillé, kama vile mimi niko mwanajeshi kamili, banione nini navala kofia tu na komba na tenue civile pale, iko saa vile navunja sheria ya kijeshi. Siyue sheria ya kijeshi ni nini?
Unataka kusema kwamba ni wazalendo ndio wako wanafanya uporaji tu, FARDC hakuna?
No, confusion iko, confusion iko parce que nako FARDC nako wazalendo, nikikwambia ni wazalendo tu nasema bongo, kwa sababu kuko wale ambao biko na kamatio, unakuta ni mwanajeshi pia na unakuta iko non contrôlé hapa, anakimbia sa zimwa anakimbia kule kumilima kwenye iko kukazi, anakuya hapa hii banasimama arme abetaki acha sana kuya hapa, anakosa kia kufanya, yuko na bunduki yake, anaingia mkope, anapora telefoni ya batu. Sisi bapasha habari machozi ya nani Thompson Unji, sisi hatuko pale juu ya kuegamia ngambo moja. Sisi tuko pale kama mwanajeshi anafanya kosa, tunakuja tunasemea ile makosa ile. Mimi nakwambia ni kusema confusion iko ndani yetu hapa ndani ya mji wa Uvira. Tantôt unaweza kuta mwanajeshi iko kuposte yake, anasikia masasi nalia kule, kama vile mwizi mwenye alikamatiwa hapa siku ya posho. Ule mwizi anavala koti na iko na arme kama ni bongo, batu waende kwa hospitali générale batakuta ule mwizi iko pale.
Sasa mwanajeshi alikuwa anafanya doria pale kwenye kiongozi wake, anaona mtu anakuya na braquer raia arme, anataka mnyang'anya simu na pesa, na yeye tayari anabeba ile silaha, anataka kumpiga masasi. Ule mwanajeshi anakuja haraka, anamupiga ule suspect masasi, anamvunja miguu. Baada ya kumvunja miguu, bakamubeba kwa hospitali general kwa raia kwenda kuoji, haiko ni mwanajeshi, haiko ni mzalendo. Ile ni kuonesha nini? Silaha ndani ya mwingine iko mingi sana, iko no control. Na muhimu moment yenye tuko ni moment yenye bakisema bafanye musako, maana ile kazi yenye iko kule mbele ku Plaine de la Ruzizi haitatumikiwa kwa sababu italomba effectif mwa fulani. Kwa saizi batu biko concentré kuma déploiement fasi yote yenye adui alikuwa na kaba, tuko naenda mkuremplacer na jeshi la taifa. Hatuwezi kuacha population yo peke vile kuishi bila jeshi la taifa.
Kwa sasa hii situation ya Uvira ya masasi kila siku itakuwa gérée namna gani?
Bon, nadhani kiongozi yetu commandant region aishaanza régler ile situation kwa sababu mnajua wa viongozi wetu wiko na kazi mingi, kama vile commandant secteur kwa muda ambao tuko naye Colonel Michel Apoko. Angalia mtu ametoka matunzo Kinshasa kufika na tayari anaanza kazi moja kwa moja. Kwa saizi niko naongea na we, niko mstand by, unaweza kaona saa ingine hapa gari inakuja, tunaenda tena kumuji ya Rubarika, kwa sababu watu wameongea sana mengi kuma mtandao kama Rubarika haiko kumikono ya jeshi, M23 njo biko pale. Mimi saa hizi unaniona niko mstand by nachunga na machozi ya Simba biko njiani banakuja pamoja na Lieutenant Reagan, tuko naenda kwa accompagner commandant secteur juu ya kutumika kazi ya usalama ya mwingine yetu ya Plaine de la Ruzizi na ya Haut Plateau de Minembwe.
Sasa tangu mume
Sisi tunafanya tuko mu deux volets. Wafanya siasa wanaendelea na siasa, na sisi jeshi la taifa tunaendelea kwa kuchunguza. Wakati wanatuambia avance, tuna avance. Wakati wanatuambia mubakie kwanza hapa, tunachunga oda ingine ambayo itakuja, lakini tuko mu operation. Haiko sema kama wanatuambia tuko kimya, njoo adui atakuya anadondosha drone yake na sisi tunanyamaza. Hapana, sisi hatuko wanawake ambao tunavala vitenge, sisi ni wanaume na sisi tunavala suruali pia. Na ndio maana kama unauliza vile, unajua kama adui wakati alikuwa anatoka, tulisubiri atoshe batu yake, atoshe vitu yake, halafu sisi tuendelee tudhibiti maeneo ambayo tulikuwa. Na ndio kwa sasa hivi tumerudia tena kwa ile maeneo yote ambayo tulikuwa. Ndio kazi ambayo mliona wa viongozi wetu wa jeshi ndio wanaenda kutumika kule ku Plaine de la Ruzizi.
matumaini,
Bwana Thompson, enye mimi naweza ambia wa diaspora ambao wanatufuata, M23 balifanya plan B yenye sisi tulijua mbele ya sisi kushuka kule kwenye mini ilikuwa kwenye kwa plateau, balikuwa na plan B yabo yenye baliprépare, na ile plan B iko wazi. Baliona balibérer Plaine de la Ruzizi, mais kule juu baendelee kwa kukuja kuangamiza jeshi la taifa. Na sisi tayari tulikuwa tushagundua ile kitu, na ndio maana uko unaona kila mbinu ambayo biko nafanya inashindikana. Unajua habari ilipitikana juzi hapo, naijua bwana Thompson hapo tena ndio walikuwa kuchokoza jeshi la taifa. Baada ya hapo kuchokoza jeshi la taifa, sura hapo ilikuwa nini? Na hapo wa kwanza kulalamika kwenye mtandao, oh, jeshi inakuya Minembwe inatuonea, banaanza kutuua. Hapo ndio wanakuwa kuattaquer jeshi la taifa. Uulize sasa, kati yetu sisi na hao wanayo njo biko abarespecte maengagement ya maaccord, ni hapo baengage abarespecte maengagement.
lakini nyinyi muliangusha drone yao maeneo ya.
23 alikuwa kutuchokoza, haiko sisi ndio tulienda kubashambulia, ni hapo walikuja kutushambulia sisi na drone, na bakakuta kama jeshi la taifa isinzie iko tayari pale kwa kutetea raia na mali yake, na ndio maana tuliteketeza ile drone hapo, na ndio maana unaona banakuwa na lialia, si ndio tulibaanza hapo, ndio walikuwa kuanza jeshi la taifa kwa eneo ambao kulikuwa wanajeshi.
Kwa hiyo hivi hali iko namna gani kwa ujumla sehemu zote ambapo FARDC mnapatikana?
No, kwa saa hizi kwenye jeshi la taifa liko kuko usalama ya kudumu na raia wameishi usalama bila tatizo yoyote, kwa sababu wamefurahi, wanaona wandugu zao wanakuja wanadhibiti eneo yote ambao adui alikuwa, wanafurahi kuona wandugu zao wanakuja, kila kitu inakuwa sawa. Unajua kwenye adui iko hawezi kafanya kenye unataka mwenyewe, lakini kwenye kuko serikali unakutaka leo ukisema mimi naenda fasi fulani, uko uhuru kufanya kenye unapenda. Lakini wakati walikuwa na adui, walikuwa kama watu ambao biko kwenye gerezani, Kuna mtu mwenye kwenye gereza hautafanya kile unataka, hauna uhuru zaidi, lakini wamepata uhuru ya kuona jeshi la taifa imekuja imedhibiti eneo yote ambao adui alikuwa anadhibiti. Wamesikia vizuri na usalama inaendelea vizuri, na ndio maana mimi nakwambia kulikuwa mazungumzo wa viongozi ya jeshi na wazalendo kwa kuleta usalama ndani ya mji wa Uvira, kwa sababu hii masasi ambayo iko napiga ndani ya mji wa Uvira sio adui, ni watoto ya mwingine. Huko nakuta mtu atosheke na kile ambacho iko nacho. Hii masiku banakuwa basione mtu na telefone ya Android. Kama uko na telefone Android inakuwa sasa vile ndio richesse yenye biko natafuta. Lakini kupitia gisi biko na bafunga, tunashukuru Mungu. Tunawa wandugu wetu wazalendo, kuna matabia ambayo biko nafanya ni ya mubaya. Juzi hapa kuna mzalendo ambao tulimpeleka hapa kubirode, anafika kunganda na kunywa pombe, anabeba na vida na pasula, akashinda kulipa mwenye nani pombe yake ambayo alitumia. Population kasema eske hii ni uzalendo kweli? Eske hii ni kulinda raia na mali yake? Mimi kama vile mtangazaji mpasha habari ya kijeshi, tulipigia wa viongozi simu, wakakuja wakamkamata ule mzalendo, banamtia kukashoko pale kubirode, na baada ya pale bakaita kiongozi yake kumwambia kwamba hii ni kitu mwa haiko mzuri kuona nyie ambao mnapasha kufanya usalama ya raia monjo mnakuwa na pora ya raia. Ile ni kuonyesha keno tuko na kamata kila kitu preuve à l'appui.
Papa Solution, tunafika mwisho. Wewe habari miongoni mwa wapasha habari wa sekta operation za kivita, unatembea sana musektere yenu ya operation, unajua makwe na marepoint, na kwa kumalizia, unawapa moyo gani wananchi kuhusu situation actuelle ya sécurité sehemu zote mbili?
Merci Bwana Thompson. Mwi moment situation iko calme dans l'ensemble. Mwetandi yote ambao jeshi la taifa inadhibiti, population biko à l'aise. Enye mimi naweza basire, wakati tulikuwa mimi na wewe Bwana Thompson kungambo ya Fizi, tulibambia baada ya siku 2 tutakuwa Uvira. Na baliona baada ya siku 2 tutakuwa Uvira. Nijua kusema kama bakwe confiance na jeshi la taifa, tuache maneno ya maréseaux sociaux, tuache maneno ya mavoice. Uko nakuta mtu mwenye uko natumika intérêt ya ennemi anasema voice ya kuogopesha population. Muhimu moment tuko ni moment ya kuacha population bakuwe à l'aise, bafanye maactivité comme d'habitude. Population banapita mu stress ya adui. Muhimu moment tunapasha bapatia pole kwa kuona yenye balipitia. Sasa kwa saizi wameona jeshi la taifa, wamesikia biko huru, biko libéré. Lakini mjue kama tutaingia Bukavu na Goma. Ile yenye mko nasikia Nangaa iko nasema oh, le 30 juin tutakuwa Kinshasa, munilete kichwa ya General Luboya. Yeye anaona General Luboya iko n'importe qui. Tunasubiri bamulete kichwa ya General Luboya, Yesu jamu anajamini. Juu muone kama mu réseaux sociaux mko ma propagande ennemi kwa saizi fasi yenye nabakilia yenye iko très fort ni kungambo ya media. Na we kama unajua uko mkongomani halisi, usiappuyer ile mavoice ya ennemi. O banapanda bato biko na kwa juu bafungule njia baanze Luvungi Uvira bakui. Mbona balikuwa hapa Runingu balishinda kuingia Uvira? Batu babasha kwa Kamanyola ndio batengi na Kamanyola tutairécupérer. Na Bukavu tutairécupérer. Ile mimi na assurer population mupane confiance na chef de l'État. President Felix anapiganisha sana na anapiganishiwa sana juu ya kuleta amani mujimbo letu la Sud Kivu na Nord Kivu. Diplomasia yake imefanya kazi na adui kwenye iko ameona kweli huyu alikuwa mfanya siasa ya zamani kushinda hata mwenye alifanya kijeshi. Nadhani mlifuata kwa hotuba yake kisa alizungumza na wapasha habari, alisema mimi niko raia siyafanyaka hata kijeshi, lakini kwa saizi na maîtriser notion ya armée, najua vifaa ambayo naweza kauza yenye naweza kasaidia jeshi letu la taifa, na nimefanya kazi ya kutoa infiltration ndani ya jeshi la taifa. Kama ni kama President Fatshi amefanya kazi mwa nguvu sana, eh? Ukiniambia mimi nimkatale President Tshisekedi taitika na mwenye ananifaçonner leo kama nimependeza hivi ni juu ya President Fatshi. Alale na busiku na mchana juu ya kuwaza jeshi langu la taifa itaishi vipi. Nadhani tuambie population yetu yenye tunaweza waambia confiance mu FARDC, confiance kwa president wetu wa nchi kwa kazi iko nafanya usiku na mchana juu ya kuleta amani endelee kudumu ndani ya nchi yetu ya Kongo na mjimbo yetu mbili ambayo ilikuwa inadhibitiwa na wa M23. Bientôt hapa tutaingia Bukavu na Goma. Mimi nakuahidi na tutafanya nawe kipindi Nyangezi na tutafanya nawe kipindi Bukavu. Ile ndio mimi naassurer population yetu kwa ujumla. Shida numéro ya téléphone 081 22 630 27, 081 22 630 27, na Airtel ni 099 54 55 515. Mwenye atapenda kuniandikia kwa WhatsApp ni 084 24 47 399. Ile ndio kubanduku yetu wa diaspora benye biko nchi Marekani, Kanada, tuko pale kwa ajili yenu. Kama kuko maulizo mauliza, sisi jeshi la taifa tuko pale kwa ajili yenu kupitia porte parole Lieutenant Bwirigene ambao mimi nakuya kumwakilisha, naye iko njiani, iko nakuja. Tuko naenda kutumika kazi ingine hapa ku Plaine de la Ruzizi kufatana na kazi ambayo tuko nayo kama vile wapasha habari ya secteur opérationnel Sokola de Sud Kivu. Mtandao leo wamerudi tena hewani kwa kutusikia, na mimi nasalimu pia Machozi ya Simba naye iko njiani pia.
Mshenzi wa Mungu na Saddam ambao walikuwa upande wa kamera. Mimi ni Thompson Unji Batangalo William, tukutana nawe.